Imeguswa na mtu mmoja
Kweli? Alafu sasa ili nisionekane maneno yangu, tufanye sensa. Nani alifiwa tarehe 29 Oktoba? Nyanyua mikono.
ili Chande aone. Waliofiwa nyosheni mikono. Yaani ndugu, jamaa na rafiki
Wewe umempoteza ndugu wote.
Do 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 do.
Ile idadi iliyotajwa tunaipata Arusha, Mheshimiwa Lema. Wote hao walikuwa na msiba. Kwa hiyo DJ, kwa hiyo hapa kila familia, kila baada ya watu watano mmoja amefiwa. Na hii ndio kumbukumbu halisi na ndio data halisi, ndio? Sasa
Nimeona waandishi walikuwa wamenyanyua kamera mkashusha. Wangapi
walifiwa tarehe 29 Oktoba 25? Nyosheni mkono namna hiyo. Waandishi waone. Hii maana yake hii Chande ndio aje kupata hapa takwimu, sio sisi tumsikilize yeye, si ndio? Shusheni, asanteni. Kwa mimi kwa niaba ya watu wa Dar es Salaam
na sisi vile vile tumefiwa
kama nyinyi.
Kwa hiyo tunawapa pole, lakini na nyinyi mtupe
pole. Sawa sawa. Tunashukuru. Na kwa sababu tulishasimama dakika moja kuwakumbuka wenzetu haki, tunaamini Mwenyezi Mungu atazitunza roho za marehemu mahala pema peponi.
waliotangulia mbele za
Amin. Baada ya kusema hayo na utangulizi, nina utangulizi kwa ndugu zetu wa polisi, na uzuri pale nimeona siku hizi wana kamera yetu, na huenda wana database nzuri sana mikutano ya Chadema, kwa sababu kwanza hatujawahi kuona mkutano wa CCM
wanarekodi, ila mkutano wanaokumbuka
kurekodi ni wa Chadema tu. Sasa mtuambie mnaturusha YouTube gani na sisi tuangalie, tuwaungishe viewers. Mnaweza
mkafungua channel mkapata mkapiga hela polisi. Hizo kamera msitumie vibaya. Kwa hiyo kwanza hili jambo la mikutano Chadema tulishamalizana. Shida ya polisi hamjifunzi. Hii Chadema sio ya kienyeji yenyeji.
Tunafanya mambo yetu kisheria, si ndio? Na
mpaka Chadema ukiona watu hapa, maana yake wanajua hiyo ni haki yao kikatiba na kisheria. Alafu ile akili ya kwamba wewe ukivaa uniform na una libunduki likubwa unamtisha mtu ni akili ya kizamani.
People.
Zamani mgambo alikuwa akinyoosha kidole tunakimbia. Siku hizi ukitunyoshea bunduki tunakuja kuiangalia ni AK47 au SMG. Kwa hiyo akili kwamba una libunduki kubwa utakumbia ni akili ya kishamba. Fanya kazi yako kisheria na sisi tutatii sheria. Mkurugenzi na watu wa halmashauri. Mheshimiwa Lema, nashukuru sana mkuingia huo mtego. Eti
kwamba mkifanya mkutano
kuna kibali mnatakiwa mchukue cha uwanja kwa mkurugenzi. Mimi nimekuwa meya, alafu meya wa pale Dar es Salaam katikati ya eneo la nchi. Nimekuwa meya wa Kinondoni, nimekuwa meya wa Ubungo. Hakuna sheria ya kipumbavu inayosema hivyo kwamba kiwanja omba ruhusa. Eneo la wazi litumie, ukikuta wenzio waache, wewe njoo kesho. Peoples. Ukija Jumanne kuna mtu wa Injili, ondoka. Ukija Jumatano kuna mwanza wa Waislamu, ondoka. Ukija Alhamisi kuna CCM, wewe njoo Jumamosi, tumia uwanja. Sasa hii akili kwamba wewe umekaa ofisini tuje tukuombe sisi uwanja eti kwamba tunahitaji kufanya mkutano ni akili ya wapi? Sisi tunafuata sheria, hatuji kuomba uwanja wa nyumbani kwako. Huu ni uwanja wa umma, ni kwa ajili ya matumizi ya umma na unatumiwa na umma, na umma wenyewe ndio huu hapa. Kuna vitu vya kijinga nchi hii vinafanyika, watu wengi wanaamini ni sheria. Kwa mfano, kuna kitu kimoja niwasaidie Watanzania. Ukikaa baa eti saa 6 baa isipofungwa polisi wanakuja ufunge. Muulize polisi sheria gani inasema ufunge wewe, yeye asimamie wewe ufunge baa. Na usipofunga wanachukuaga vitu vya baa wanaenda navyo polisi, ndio? Na wahudumu wawili watatu. Hawawezi kwenda mahakamani na wewe kwa sababu hakuna sheria hiyo. Mwenye uwezo wa kutoa leseni ya biashara ni mkurugenzi wa halmashauri au wa jiji, sio kazi ya polisi kusimamia baa zifungwe. Na ukikiuka masharti ya leseni unanyimwa leseni awamu ijayo. Sasa hivi shughuli ya kusimamia baa zifungwe ni ya polisi. Sheria ya wapi inasema usipofunga baa polisi wanakufunga baa yako, wanachukua viti, wanachukua na wahudumu, uende nao polisi. Na lini polisi gani ashakupeleka mtu mahakamani kwa kesi hizo? Hizo ni Kesi halmashauri, faini yake 50,000. Lakini nchi hii vinavyofanyika na ule utaratibu, mnacheza mziki, mnaona kuna defenders zinapita zinaokota, unaweza ukajua ni sheria inaruhusu, ni mazoea tu. Lakini jambo la namna hiyo, mimi kama mstahiki meya mstaafu, jambo hilo hakuna na sio sheria haisemi hivyo. Lakini la pili, tuwasaidie. Sisi Chadema tulifungiwa mwaka mmoja. Ndani ya huu mwaka mmoja hakuna mtu hajaomba cheche, kwa sababu msemaji wa wananchi rasmi anayesemea shida za Watanzania ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kweli si kweli? Na watu wengi wanajiuliza, wanasemaje? Chadema ndio inasemea wakulima, Chadema ndio inasemea wafanyakazi, Chadema ndio inasemea wafanyabiashara, na Chadema inasemea jeshi la polisi. Yaani sisi polisi akituzuia mkutano hapa, hatukomoe, anajikomoa. Niwape mfano, pana dude linaitwa kikokotoo. Kile kikokotoo, mtu wa kwanza nchi kuumia ni jeshi la polisi. Zamani wazee wetu walikuwa polisi, sisi kule Wanyakyusa wengi ni polisi. Akistaafu anaondoka na milioni 60, milioni 100, anaendelea na kilimo. Na bahati mbaya watu ambao sio maofisa polisi wanastaafu miaka 55. Ukiwa na cheo kikubwa ndio juu ya miaka 55. Kwa hiyo polisi ni taaluma pekee watu wanastaafu wakiwa bado wana nguvu. Lakini CCM walipoleta kikokotoo, polisi mwenye vitatu, na unajua vitatu polisi sio mchezo, si ndio? Akistaafu alikuwa anapewa milioni 21 ya kikokotoo, ambayo wewe mjanja wa Arusha ukitulia weekend moja ukaamua kubeti, ukamuua Man City, ukampa Arsenal, huyo kota hiyo kota. Sisi Chadema ndio tulisimama kidete tukawasemea polisi, kwa sababu polisi kwa mujibu wa sheria hana kikao chochote cha kulalamikia hilo jambo. Akisema anafunguliwa mashtaka ya kijeshi. Watu wenye leseni nchi hii ya kusemea masikini, wafanyakazi, watumishi wa umma wenye leseni na kibali cha katiba na sheria ni Chadema peke yetu. Kwa sisi Chadema tulikoroma koroma, polisi kidogo wakaongezewa. Sasa hivi kidogo kutoka 21 inaenda mpaka 25, na polisi tunawaahidi hatujatoka. Chama kilifunguliwa, tutakoroma kipande pande, ukistaafu mpaka miaka 30. Na sababu ya kuwatetea sio tunayo, sio kwamba wanakesha usiku, wanaliwa na mbu, wanapambana na majambazi, wanatulinda sisi, wanalinda mali zetu, wapeni hela, sisi mnawaonea. Sasa wewe polisi ukija hapa unanuna nuna, unaona kama shetani, sisi Chadema ndo mashetani, kumbe sisi ni watu tunasimama kwa niaba yako wewe, kwa sababu huna kikao chochote cha kulalamika. Ukilalamika utapotea, utaenda jela, hakutakuwa tena kwa mashtaka ya kijeshi. Sasa wewe msemaji wako unatusumbua nini? Na hii ninawapa pongezi baadhi ya polisi mheshimiwa, hata wakiambia waje kupiga virungu, anakupiga kwa Biblia kwa kuumiza, kwa sababu anajua kupiga kufukuzwa kazi. Hao wachache tunawashukuru sana kwa wema wao, lakini vile vile jambo kubwa kuliko lote, sisi Chadema hizi kazi tunafanya sio kama tunazipenda. Kuna kipindi unakaa na familia yako unasema mateso haya, ziki hizi, kwa nini nisikae pembeni? Lakini ndo tumeshaumbwa hivyo sisi kuwa wasemaji wa Watanzania. Kuna kipindi unajizuia usiseme, lakini Mungu anakuambia bwana, wewe ndio ndiye kutuma kazi hii, utafanyeje? Na kuna watu wanaonewa, tunalazimika. Sisi hatupendi maisha mazuri, sisi hatufai kuwa mawaziri, sisi hatufai kuwa kwa mikoa, lakini kazi hii ya utumishi wa umma ni kazi ya utume. Tumepewa wito na Mwenyezi Mungu kwamba wewe simama hapo, pigania wananchi kuhusu maisha mazuri, mustakabali wa maisha yako, achana nayo, jali watu, na kazi hiyo tunaifanya kwa uaminifu. Nitawapa mfano halisi. Mimi mwaka jana au mwaka juzi mwishoni nilikuwa jela, wameniweka mle mwezi mzima, na mimi kosa langu moja tu, kuanza kuambia watu kuna utekaji nchini na watu wanapotea. Nikapigwa kesi hizi, ya kwanza nikapigwa na Malisa, ya pili wakaja kunichukua. Na ile mzee nisingesimama vizuri msingeniona leo. Nilipambana, wanasema ile kupambana ya hela yote. Nilipoteza nguo, shati walichana,
Ilikuwa jinsi walichana sehemu walionichukua na box. Kila nilichohakikisha ni wananchi wanaona, na nikiondoka washuhudie nachukuliwa. Nilikomaa kisawasawa. Sasa sisi ambao tunapitia kashikashi hizo, tuna watoto, tuna familia, tuna wazazi. Sio kwamba tuna maisha yetu sisi kuyaweka hatarini, tunajipenda vile vile, lakini kwa sababu tumesema ni utume na wito wa Mwenyezi Mungu, hatuna budi kuifanya. Sasa kule jela kule kuna watu wanafikiri wakiambiwa jela Lissu amekaa siku 340, wanafikiri amekaa hotelini. Jela kuna fedhea. Peoples. Huyu anajua machungu ya jela. Jela kuna nini? Kwa sababu jela zetu Tanzania namba moja, vyoo vyote ni vya wazi.
Jela na mlango. Uwe mtu mzima, uwe mtoto, ukijisaidia
wanakuona. Sasa ukiona mtu amekomaa anasema napigania haki hii, mimi sikubali, sikubali. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa 10, 11, mwezi wa 12, tunaenda miezi 14, anakubali kuishi kwenye maisha hayo. Mheshimu sana na muombe Mwenyezi Mungu mtu huyo akutunze kwa ajili yako wewe, kwa sababu leo hii hata Lissu angesema atoke, aombe hela yoyote, aombe cheo chochote, ni waulize wananchi wa Arusha, anapata hapati? Lakini mtu huyo si mjinga, amekubali alale chini kwenye sakafu, alale saa 10. Jela tunalala saa 10, jua hili watu wako ndani wanatafuta usingizi. Kuna sukari, hamna sukari, sio kazi yako, utakula. Maharage yameiva hajaiva, sio kazi yako, utakula. Lakini maisha ya fedheha, mateso, manyanyaso, kuna mtu anasimama sio kwa sababu ameiba, sio kwa sababu fisadi, anataka nchi hii ipate katiba mpya, ipate tume huru ya uchaguzi, watu wawe na haki ya kumchagua mtu anayempenda. Ana dhambi gani mtu huyo? Peoples, peoples. Sasa kwa sababu ya muda nitarahisisha. Kuna hili jambo la wenzetu watu wanatekwa na kuuawa. Na Arusha hapa watu wananijua mimi mtu wa data, pamoja na makesi ya utekaji na watu kupotea. Mimi nilijitolea kazi ya kuhakikisha nafuatilia hizo takwimu. Na Arusha wapo watu wanapotea na kuuawa vile vile, kweli si kweli? Lakini sisi hatuna ubaya, tunashtakiwa tu. Lakini tuliwaambia CCM na serikali yao, nchi hii mauaji yaishe kesho, uwezekano huo upo, kesho siwawe hata mtu. Na wauliza swali moja, gari zinazosemekana kuteka watu mnazijua mzijui? Na nyingi zina namba za serikali, si ndio? Sasa mimi kama ninadhania wasitekwe, wanalalamika Land Cruiser hadi top nyeupe zina tinted, hatujui kwenye tinted humo yupo mtu mzuri, mtu mbaya. Si mimi kiongozi wa serikali naagiza kuanzia kesho gari zote za serikali marufuku kuweka tinted, ili kila anayepita mtaani ndani tumuone. Umekomesha hujakomesha? Jambo la pili, magari ya polisi ambayo hayana namba za polisi wala namba za uraia. Namba ina namba ya South Africa, namba ya Botswana, alafu gari hiyo ni jamaa imeshika na bunduki. Sasa waje hawa polisi sio polisi? Na ukiweka ile namba ile, yani wewe mimi nafikiriani tujifanye wote wajinga, ile namba ya South Africa inasaidia nini kukomesha uhalifu? Kwamba ndio akipita hatuwajui. Sasa kama nakomesha watu kuchukuliwa kiholela majumbani mwao na baadaye polisi kusema waliomchukua sio polisi, tuagize kuanzia kesho marufuku gari ya polisi kuwa na namba za kiraia au namba za nje, ziwe na PT na hizo PT ziwe zimesajiliwa na RPC, zote gari zake anazijua. Hapo vipi? Jambo la tatu, ukamataji holela. Ukamataji, mtu anakuja kukamata amevaa uniform, na sheria nchi hii, mwenendo wa makosa ya jinai, sheria ya makosa ya jinai inaeleza utaratibu wa polisi kukukamata ikiwa usiku, kukutumia summons, kuja na uniform, kujitambulisha, kukupa nafasi ya wewe kupiga simu kwa ndugu zako. Sasa.
Unapokuwa na jeshi la polisi, eti polisi akinidaka, kitu cha kwanza anakimbilia simu ili nisipige. Pili, hajaja na uniform. Tatu, hamna jina lake. Gari lilokuja nayo sio rasmi la polisi. Kwa nini kama tunachukia watu kupotea na mauaji holela, usipige marufuku kesho, kuanzia kesho marufuku kwa polisi yote kumkamata mtu akiwa na uniform? Tuone nani atapotea. Kilichopo sasa hivi watu wanashindwa kutofautisha aliyenikamata ni polisi, ni jambazi, ni mtekaji, kwa sababu yoyote mwenye nguo yoyote, mwenye gari yoyote anamkamata yoyote popote muda wowote. Uko wa mauaji utaisha vipi? Utekaji utaisha vipi? Lakini la nne kuliko kubwa kuliko lote, kwa nini mtu anakuja na kuchukua bila uniform? Mnaelewa maana yake? Kwa nini mtu anakuja na gari ambayo sio ya polisi rasmi kukuchukua nyumbani kwako? Mnaelewa maana yake? Na mifano hii naitoa kwa nchi ya Nigeria 2017 mpaka 2020. Nigeria walikuwa na kikosi maalum kinaitwa Anti-Robbery Squad, SARS. Sawa sawa, Special Anti-Robbery SARS. Kikosi kile wananchi wa Nigeria 2017 na 20 waliandamana mfululizo miaka miwili mpaka serikali ya Nigeria ikavunja kikosi kile. Kilikuwa na tabia hiyo hiyo, kuchukua watu kinyemela, kukuta watu miili imetupwa. Wa Nigeria walivyochachamaa, kikosi cha SARS kikavunjwa. Hapa Kenya walikuwa na kikosi SSU, kilikuwa chini ya DCI, kilikuwa kinalalamikiwa hivyo hivyo, na utekaji na watu kupotea ulikuwa mkubwa. Rais Ruto mwaka 2022 alivunja kile kikosi cha SSU kilichokuwa chini ya DCI, na chenyewe kilikuwa nalalamikiwa hivyo hivyo, kuchukua watu kiholela, kuteka watu kinyemela na watu kukutwa wamekufa baada ya kuchukuliwa. Sasa na tena kwenye jambo hili, kama kweli CCM na serikali yetu na vyombo vya dola vinasema mambo ya mauaji na utekaji hatuyahitaji, kwa nini wasitengeneze utaratibu kwamba vikosi vyote maalum ukamataji watu waende na uniform, na wanapoenda pita kwa mjumbe, pita kwa mwenyekiti wa mtaa, ndugu zake washuhudie, na ikiwezekana tumsindikize. Kuna ubaya gani mtu aenda kituoni mnaenyie? Peoples. Lakini kwa research ya Kenya na Nigeria, mimi nakuchukua bila uniform, sikupeleki kituoni, na kupeleka chimbo na kudunda kweli kweli, useme jambo fulani. Huo sio weledi wa upelelezi. Mimi nimekuwa mdogo, tulikuwa tunaenda High Court, tunafurahi kusikiliza makachero wa polisi wanavyojieleza mbele ya mahakama, walivyomkamata mtuhumiwa mpaka mtuhumiwa anahukumiwa. Kwanza unaona kabisa huyu jamaa mpelelezi huyu, namna walivyosafiri, walivyomendea, walivyofuatilia. Sasa wewe ambaye unataka kumalizana na mtu kinyemela, weledi wako na sisi kusema huyu jamaa kweli ni kachero, kiko wapi? Lakini pili, duniani wameweka mfumo wa kimahakama ili mtu akihukumiwa isiwe mimi niliyemkamata. Hakimu atusikilize, mimi ninayekushtaki na wewe unayeshtakiwa, mmoja hapo aseme huyu anastahili kunyongwa au kufungwa maisha. Ikiwa mimi unanituhumu ujambazi, unanipeleka porini, unanipiga risasi, wewe umethibitisha vipi kama ni mimi? Na tuna uhakika gani kwamba mtu huyo umuonei? Na tuna uhakika gani kosa alilofanya anastahili risasi? Hiyo ni kwa mujibu wa research ya Kenya na Nigeria ninapozungumzia. Lakini kubwa kuliko lote, tukikupeleka kule, wengine wagonjwa, unaweza ukamdunda Lema huyo siku nzima akadunda, na mwingine ukamwona na afya kama mimi, ngumi mbili tu nimekufia. Unachofanya kwa kuwa umenichukua kinyemela, watu walijua alinichukua nani. Unachofanya mwili wangu utaki ushahidi, yaani wewe uliyenikamata mwili ule unaochukua unautupa sehemu. Ndio hiki tunachokiona, tunaokotana. Yule anaokota pale, huyu anaokota hapa, kesho anaokotwa yule. Kwa sababu gani? Humo ndani hatujui polisi mwema, polisi mbaya, ni jambazi, ni polisi. Wenzetu wa Nigeria kwa jambo hilo wakasema hapana, ukimchukua mtu kilazima ukaenda kumtesa, akikufia hakuna polisi atasema tulikuwa tunampiga vibao akatufia, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za nchi hii Tanzania, mtuhumiwa Na mahabusu hatakiwi kuteswa. Na zipo kesi kwenye nchi yetu, mahakama kuu na mahakama ya rufani, wapo watu ushahidi wao ulikataliwa baada ya kusema nimeandika maelezo haya baada ya kuteswa. Sasa kwa nini tunakubaliana hilo jambo? Kwa hiyo hakuna sababu yoyote mbele ya sheria, mbele ya katiba na jamii hii tunayokubaliana mtuhumiwa akichukuliwa apelekwe Chobingo akale kichapo. Ukimpeleka Chobingo akila kichapo akikufia utasema, na ukishamtupa na wewe unakuja kushangaa katoka wapi huyu? Huyu ni nani? Alafu sisi tunakwambia tusaidie kupeleleza huyu imekuwaje kwaje. Lakini kwa hiki nilichokisema, tuna uwezo siku moja tukuwa serikali inayojali watu na utu. Kesho tu matangazo ya kuzuia ukamataji yakitokea, hakuna mtu atachukuliwa kizembe, kwa sababu sisi wananchi tunajuana. Yupo mtu akiona bunduki anaenda tu, hajui ni polisi ni jambazi. Kweli si kweli? Alafu tume ya Jaji Chande nasema wanaopotea ni mambo ya kimapenzi. Yaani Chande amekubali kuna watu mamia 400, 500, 600, 700 wamepotea ndani ya muda mfupi, miaka miwili mitatu. Alafu kwenye sababu anasema wanapotea kwa sababu ya mapenzi. Yule anazeeka vibaya sana. Na sio yeye tu, vile vizee vyote vinazeeka. Kuna mzee mmoja mle alikuwa IGP. Tena IGP Mwema ndo IGP wa kwanza kuandika PGO, utaratibu wa utendaji kazi ndani ya jeshi la polisi kwa mara ya kwanza mzuri ulianzishwa na IGP Mwema. Alafu Mwema anakubali watu wanapotea 700 ndani ya miaka michache. Alafu kwenye sababu, kwa sababu bosi yuko mbele itakuwa tu ni mapenzi. Wanapotea, lakini sasa tumefuatilia fuatilia niwaulize, Mdude alikuwa anampenda nani akapotea? Kwanza nyi watu wa Arusha wajanja, ili tumuumbike Chande, kweli mapenzi ni swala au sio swala? Mara kuona watu wanagombania demu wakati sini Arusha wapo kuna ugomvi, watu wanagombania demu. Kuna mtu sasa hivi anamuua mtu kwa sababu ya demu. Yaani wewe sasa hivi rejesha kumbukumbu zako, sema siku fulani nilipita sehemu fulani nikakuta wanaume wamekabana na mgombania Ashura. Wapi? Alafu kile watu wamepigika maisha magumu, hamna mtu anakumbuka hata mapenzi, hata wakumpenda umuoni. Na wadada zetu warembo kwa sababu ya ugumu wa maisha wote.